Hali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umekuwa ukizifuatilia, na hii ni simulizi yetu inayoitwa Maisha Yangu Halisi, na hii ikiwa ni sehemu ya 55. Sehemu ya 54 tulipoishia, tumeishia tukiwa tunamuona Fladius akiwa anamzingua sana mzee Mkaraba baada ya kuwa hataki kuleta matumizi mazuri kabisa katika hiyo hoteli ambayo alikuwa amewapangishia. Ingawa mzee Bagirie yeye alikuwa amemwambia akawapangishie chumba, lakini yeye akaamua kuwapeleka hoteli, manake wakawa wanakaa kwenye lodge, ambayo hiyo lodge ndiyo ambayo ina hoteli ya moja kwa moja hapo hapo. Pia tukamuona Rashidi amekutana na rafiki zake Elias pamoja na Magembe, ambao hao ni wahuni kabisa. Baada ya kuwa amefukuzwa na mzee Mkaraba, akawa ameondoka moja kwa moja, haelewi aende wapi, haelewi arudi wapi. Ndipo akaamua kuungana na marafiki zake, wakawa wanawanyang'anya wanafunzi madaftari yale mapya mapya na kuyachana pale ambapo wameandika ili waweze kuyauza. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kwa kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Na kama unapendezwa na simulizi ambazo zinatolewa humu na makala mbalimbali ambazo zinagusa maisha, subscribe channel hii iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel ili uendelee kupata uhondo wa vinavyotolewa humu. Karibu sehemu ya 55 ili tuendelee kupata uhondo wa simulizi hii. Sasa najua tayari, maanake hapa tayari tumeshakubaliana. Sasa kama tumekubaliana, naamini hakuna mtu yoyote ambaye atakayeweza kukataa. Lakini inaonekana kama vile Magembe anagoma goma hivi. Elias, hivi huyu jamaa tumfanye nini?
Amna, inawezekana nagoma kwa sababu hajajua ni kitu gani ambacho tunataka kukifanya. Hajui kama na yeye kitakuja kumnufaisha. Huyu ni wa kuachana naye tu, kwani hajajua ni kitu gani ambacho sisi tunamaanisha.
Moja kwa moja Rashidi akajitosa akiwa pamoja na rafiki yake, wakaanza kwenda katika kila mji na kuanza kusaka kuku ili waweze kuwa wanawakamata na hatimaye wanapeleka sokoni kwenda kuuza ili waweze kupata fedha. Haikuwa rahisi mpenzi msikilizaji, ni ngumu kwa sababu wanaenda usiku ambapo tayari wanajua kwamba watu wameshasinzia. Huu ndio muda wa kwenda moja kwa moja na kwenda kusaka ili waweze kupata namna ya kuweza kuuza hao kuku. Na wakishawakamata huwa wanaweka alama zao ambazo wanazijua wao ili kuweza kupoteza ushahidi. Kwa hilo walifanikiwa kwa muda fulani, lakini kuna nyumba moja ya mzee mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mzee Runyerezi, ndipo ambapo walipoenda moja kwa moja, ilikuwa mida ya saa 10, na hatimaye wakakuta kabisa kuna jogoo anawika na banda lake hilo lilikuwa limefungwa kabisa na kakufuli kadogo hivi. Ndipo Elias bila hata ya kujali aliondoka moja kwa moja na kuchukua jiwe kubwa ili afike moja kwa moja na kupiga, na hatimaye huo mlango uweze kubomoka au hicho kijikufuli kiweze kuachia. Alifanikiwa moja kwa moja akakivunja, na hatimaye kama kawaida yao namna ya kuiba walikuwa wanatumia ujanja, wakimkamata kuku wanamminya kwenye shingo na hatimaye kumziba mdomo kabisa ili asiweze kupiga kelele, na hatimaye wanamfunga na mabawa ili asiweze kupaparika.
Na ni kweli walifanikisha moja kwa moja, wakawachukua na kwenda kuwafunga huko nyuma ya nyumba pembeni kabisa. Walifanikisha, lakini moja kwa moja wakabeba wale kuku kwenye gunia na hatimaye wakaanza safari ya kuweza kutoka kwa mzee Runyerezi. Wakatembea vizuri kama ilivyo kawaida, wanatembea wanatembea huku wanaogopa ogopa hivi, kwa sababu wameiba kuku ambao wenye thamani kubwa sana, kwa sababu waliiba majogoo yale makubwa makubwa matatu pamoja na majike matatu yale makubwa makubwa ambayo wameona wao kwamba yataweza kwenda kuwapatia pesa. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Wakaanza kutembea. Elias akaanza kumwambia mwenzake, unahisi haya makuku endapo kama tutayauza unahisi tunaweza tukapata kama shilingi ngapi? Wewe Elias, hawa kuku wana thamani ujue. Wewe tutembee tu, yani ikiwezekana tupite njia za chocho kabisa, yani wasituone. Haya, hilo mimi nimelikubali. Mimi sina kukubali, wewe ni mzee wa madili. Lakini kwa siku hiyo Bwana Magembe yeye aliendelea na kazi yake ile ile ya kuwanyang'anya wanafunzi madaftari moja kwa moja na kuyachana katikati pale ambapo wameandika, kuchana zile kurasa na kuzitupa na kuyauza upya. Hiyo ndiyo kazi yake ambayo alikuwa anaendelea nayo ya kukaba wanafunzi. Hawa wengine wameshaanza kazi ya kuwa wanakwenda kwenye miji ya watu, wanachukua kuku na wanaenda wanauza. Na kweli Bwana Magembe alikuwa anaona wenzake wanafanikiwa kweli kuliko yeye, na walifanikiwa kwa sababu ilikuwa sio kazi rahisi, lakini walifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Sasa wamefika kwa mzee Runyerezi na ndo wanaiba sasa, wanajaribu kupeleka sasa. Maskini Elias pamoja na Rashidi, bila kujua wao walikuwa wakitembea wanafikiria kwamba wanatembea wanakata chocho na chocho, kumbe hapana. Mpenzi msikilizaji, yule mzee alikuwa ni mganga wa kienyeji. Kwa hiyo walichokuwa wanafanya, walikuwa wanazunguka nyumba yake tu. Hapo ndipo palipokucha asubuhi mida ya saa 1, baada ya kutoka nje kama anakuja kujisaidia hivi nyuma ya nyumba ambapo ndo kuna choo chake, moja kwa moja aliwakuta watu wakiwa wamebeba gunia na hatimaye wako wanazunguka na wanaambizana kwamba tumekomesha hili chocho, ni lazima tulimalize ili tuweze kwenda kutua sehemu na hatimaye tutengeneze alama zetu kama tulivyozoea, na hatimaye tunajua zitanunuliwa. Baada ya kusikia hivyo, akashtuka moja kwa moja na kwenda kuangalia banda lake la kuku ili aweze kuona kuna nini, maana watu waliobeba ni kama vitu vinafurukuta mle ndani ya lile gunia. La haula! Kuja kuangalia akakuta tayari wameshavunja kufuli na mlango uko wazi, na hatimaye baadhi ya kuku wameshatoka kabisa nje, tayari wameshasambaa kutokana na lile kufuli limevunjwa na mlango wake umebaki wazi. Ndipo alifika moja kwa moja na kuanza kuwaambia,
Nyinyi vijana hivi mnajua kama mimi sio mtu wa kuibiwa ovyo ovyo? Mnalitambua nyinyi au mnaibaiba tu bila hata kujua? Bado mko hapa hapa kwangu na hamuwezi kutoka mkaenda sehemu nyingine. Kama mmezoea kuiba, mmezoea kuiba kwa hao hao mliozoea kuiba, lakini kwangu kumbe mmeiba kuku. Hebu shusheni chini, shusheni chini.
Baada ya kuwaamuru walishusha chini hapo hapo, kila mmoja akapandwa na presha na wakazimia hapo hapo chini. Walianguka chini na kuzimia, kwa sababu mategemeo yao walikuwa wakijua kwamba wanaendelea kwenda na hatimaye safari inanoga. Kumbe wanachokifanya wanazunguka tu pale pale katika ile nyumba, hawawezi kwenda sehemu yoyote. Ama kweli ndiyo maana wahenga walisema, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Wao si walikuwa wameshazoea wakienda kwa watu wengine wanachukua kuku na hatimaye wanaenda kuuza. Sasa wamekutana nacho sasa. Kiukweli alienda kuwashtaki kwa mwenyekiti moja kwa moja. Mwenyekiti akatoa maamuzi yake wawapeleke kituo cha polisi, na hatimaye baada ya kuwapeleka kituo cha polisi walifungwa mahabusu, waliwekwa mahabusu kwa muda wa miezi 3, na hatimaye wakawa wamekosa mtu wa kuja kuwalipia, maana walikuwa wanadaiwa 30,000. Lakini Magembe alijitolea bila kujulikana na yeye kwamba alikuwa anafanya kazi gani. Alijitolea ili aje kuweza kuwadhamini kwa hiyo 30,000, na hatimaye alifanya hivyo, alizikusanya fedha kwa wanafunzi hivyo hivyo, kuwa anakaba madaftari mapya anauza, na hatimaye 30,000 aliipata na kwenda kuwatolea dhamana hawa mabwana ambao tayari wamekaa mahabusu kwa miezi 3. Tukirudi Jumbigwa, mpenzi msikilizaji, moja kwa moja Bi Susan hakuacha mtindo wake wa kuendelea kuwatafutia madawa hawa akina Jackson, Jacobo pamoja na Jessica ili wasiweze kukamilisha masomo yao. Hata kama watakwenda moja kwa moja shule, inatakiwa wafike na kuanza kufeli. Kama mnamkumbuka mzazi wake Bi Nihorerwa, ndiyo aliyokuwa anafuatwa, na hatimaye anaenda anachukua dawa, anakuwa ananuizia na hatimaye anamwaga sehemu ya milango alipokuwa wamekanyaga, ananuizia. Muda mwingine anaenda anazichoma zile dawa pamoja na manyasi manyasi fulani hivi ambayo ameyachukua ambayo ni yamekauka, na hatimaye anamwaga humo humo dawa, ananuizia akiwa anasema, ninanuia na kunuia, enyi mizizi, ninawaombeni katika haya manyasi ambayo naenda kuyachoma yaliyokauka, basi akili zao na zenyewe ziweze kuyayuka, zisiwe na akili ya kuweza kushika chochote kile, wawe wapumbavu wakubwa, na hatimaye wasiweze kufanikisha katika maisha yao, na hatimaye masomo yao yaende vibaya. Hivyo ndivyo alivyokuwa akinuia, huku akimwaga yale majani na manyasi nyasi, na hatimaye akiwa anayapiga moto na kumwaga humo dawa. Lakini yeye alikuwa anafikiria kwamba hakuna mtu anayemuona. Kumbe hayo yote anayafanya Bi Nyesoni, binti mwenye nahari zake, akiwa anayaona copy to right. Lakini hakutaka kuzungumza chochote, alikaa kimya kama namna jinsi tunavyomjua binti mwenye nahari zake. Alikuwa anajaribu kulinda nahari zake asiweze kuziharibu. Alikuwa mpole, ingawa anajua kabisa kwamba wanangu wanafanyiwa kitu kibaya na wananuiziwa vitu vibaya, lakini alikaa tu na kutulia ili aweze kujua nini mwisho wa hatima ya hilo jambo. Tukirudi Jordan, mpenzi msikilizaji, moja kwa moja mzee Bagirie alikuwa akiendelea kumpigia simu mzee Mkaraba na kumuuliza watoto namna jinsi wanavyoendelea, lakini ukweli ni kwamba Fladius hajawahi hata siku moja kusema kwamba anaacha pesa ya kutosha. Alikuwa anaacha vile vile. Yaani kimsingi ndani ya wiki 2 ambazo walikaa katika hiyo lodge, moja kwa moja walianza kukonda kuliko hata namna jinsi ambavyo walitoka kule nyumbani. Kumbuka kule nyumbani kulikuwa na mateso kati ya Jackson na Jacobo sana sana. Jessica hakupata mateso makali sana kwa sababu alikuwa bado ni mdogo mdogo, lakini Jacobo pamoja na Jackson walipata mateso mazito, lakini hawajawahi kukonda kiasi hicho. Wakawa wamekonda, mpenzi msikilizaji, kwa sababu hawali wakashiba. Chakula kinacholetwa ni kidogo sana, na hiyo hoteli ina gharama, na kama mnavyofahamu, na loji yenyewe pia ina gharama. Kwa hiyo sasa fedha zile za kununua vitu, Weka ndani kwenye chumba ambacho walikuwa wanatakiwa wapangishiwe, fedha ya kupangisha. Yaani anaamua tu kuwatesa Fladius huyu, wakati kulikuwa na ujanja mwingine wa kuweza kutafuta kile chumba na hatimaye kwenda kuwawekea vitu sawa ili waweze kuishi pamoja na baba yao, kwa sababu yeye angeweza kuwapikia, angeweza kuwafanyia kila kitu, kwa sababu yeye ndiyo ambaye ni mlezi pale. Lakini alivyokuwa akipiga simu mzee Bagilie huyu, mzee Mkaraba alikuwa nakubali tu kwamba tuko salama, tuko salama, kwa sababu hajawahi kwenda kuwaona kutokana na ubizi ambao anao. Na kwanza mzee Bagilie mwenyewe hajui kwamba wanaishi wapi. Je, walishapangishiwa chumba au wanaishi kwenye loji? Hajawahi kujua hilo swala. Yeye alichokuwa nakijua ni kwamba wamepangishiwa chumba wanaishi, kutokana na ubizi wa kazi mbalimbali alizonazo, na ndio maana akamtuma Fladius. Sasa Fladius anafanya vitu vya ajabu kama hivi. Naam. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 55 tumeishia hapa. Tumeishia mahali ambapo tunamuona Magembe ameenda na 30,000 kwenda kuwatetea hawa mabwana waliokuwa wakiiba kuku za watu na kwenda kuuza. Wakiwa wamefika kwa mzee Lunyerezi, hatimaye wakaiba kuku na kuanza kutembea nao wakijua kwamba tayari wamepata mzigo mkubwa wa fedha. Kumbe walikuwa wakizunguka papo hapo katika nyumba ya mzee Lunyerezi, hawakuwa wakitembea kuelekea eneo lolote lile. Pia tumemuona Binyesoni binti mwenye nahari zake akiwa anashuhudia yale ambayo anayafanya Binyesoni. Sorry, akiwa anayafanya Bi Susan ndo aliyokuwa akiyafanya mambo mbalimbali yasiyopendeza, lakini Binyesoni binti mwenye nahari zake yeye akiwa anayaangalia. Pia tukiwa tumemuona Mzee Bagilie akiwa anapiga simu kwa mzee Mkaraba, na hatimaye mzee Mkaraba yeye anamwambia kwamba hawajambo, na hatimaye mzee Bagilie akiwa anafahamu kwamba chumba alishapangishiwa na hatimaye mambo hayatakuwa mabaya. Kumbe wanaishi kwenye lodge. Kutokana na kazi nyingi alizonazo mzee Bagilie hajawahi kwenda kuwaangalia kwamba wanaishi sehemu gani. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Tukutane sehemu ya 56 ya simulizi hii Maisha Yangu Halisi, ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Pia kama unapendezwa na simulizi hizi pamoja na makala mbalimbali zinazogusa jamii ambazo zinapatikana kwenye chaneli hii, unaweza ukasubscribe chaneli iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Moja kwa moja utakuwa umeanza kufuatilia simulizi hizi pamoja na makala mbalimbali zinazogusa jamii. Nikuage, nikutakie wakati mwema mpaka hapo sehemu inayofuata. Kwa heri kwa sasa.